Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Swala la msingi ni kwamba Watanzania msikubali msamaha watu, ni fake people, ni fake people.
Mpaka wafanyaje?
Walilipwa pesa kama Dembo anasema tulikuwa tunapata, simlipwa pesa. Majizo, majukwaa, mziki, si majukwaa yote nchi nzima sana andaa yeye na washirika wake, sio yeye ndio mwenye majukwaa yote, maanake ni timu ile. Hizo pesa zote ulizolipwa na wasanii, pesa ulizolipwa wakati wa maandamano ya kwanza na hii ya pili ya kuwa maandamano, lakini watu wako lockdown, yatima wana hofu, watoto ni malaika. Ukikaa na watoto juu umekumbatiwa na malaika. Ndio maana Yesu Kristo alisema, watoto wote njooni kwangu, mali yenu yote ni uwingu. Ukikaa na mtoto sema, huyo ndio malaika mlinzi. Sasa watoto yatima hawa kwenye vituo walikaa wana hofu, na hao wanaomiliki vituo wanategemea misaada. Waligawa misaada nani? Wewe mwenyewe wakati wa maandamano ulipiga simu sehemu ukarushiwa hela.
Kabushi.
Sasa cha kufanya ili Watanzania mwasamea watu, Majizo na washirika wako wote ni bilioni 1 na wasanii wote kina Alikiba, kina Diamond, Rayvanny ni mwanangu sana, I'm sorry. Wasanii wote Nandy, Zuchu na nyinyi mchange bilioni ziwe bilioni hizi, alafu hizo bilioni 2 chini ya Wizara ya Sanaa ili Watanzania wasamehe.
1, 2.
Kila mkoa kuna watoto yatima. Mfano tuseme Iringa, tuchague vituo hivi, aende Zuchu apeleke msaada, na Watanzania wao wanashuhudia. Mbeya vituo, aende Rayvanny. Mwanza aende labda Alikiba, vituo hivi. Mtwara aende Harmonize, vituo hivi. Wote Dulla Makabila aende Dar es Salaam, vituo hivi. Yaani unaelewa vizuri? Hiyo ndio inaitwa malipizi ya nini? Rudia tena, malipizi.
Alkisasu haq.
Rudia tena kwa sauti.
Alkisasu haq.
Yes. Huwezi kusamehewa bila malipizi ya dhambi. Watanzania msiwasamehe hawa mpaka walipize hiyo bilioni 2. Majizo na washirika wake watoe bilioni 1 na wasanii bilioni 1. Walisema tulikuwa tunatafuta riziki. Hakuna msamaha bila malipizi.
Bwana, tumekuja Bahari Beach huko kwa Konki Master Dudubaya Anko kabisa, CEO wa Mambas 24. Tuzungumze naye kadhaa mawili matatu. Habari zimekuwa nyingi huko, mara maushauri, mara misamaha, mara Gen Z hiki, mara Gen Z kile. Tukasema tuje tuzungumze naye bana, tupate neno lake, kwa sababu Mambas 24 hapo kila sehemu wanasubiri tu neno lake kwamba Dudubaya atasema nini. Anko, kwema?
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam, vipi hali?
Tumsifu Yesu Kristo.
Mbele amina, uko poa?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba. Niko vizuri.
Karibu, karibu sana next, no, karibu sana Mambas 24.
Nimekaribia mzee wangu.
This is my hood. Mambas 24, we live your life, man.
Sasa.
Yes, man. This Mambas 24 is Russia.
Usala.
Si ni Urusi.
Eh bwana. Eh bwana.
Mimi ni Putin mdogo. We live.
Eh bwana.
Nobody can touch us.
Si ndio?
Karibu sana.
Bana, za siku kadhaa anko, maana tangu kipindi kile lockdown hatujaonana kabisa.
Ya, naelewa toka uchaguzi na mpaka tumefika Mheshimiwa Rais ameapishwa, vurugu zile na mpaka tena kuna vurugu za pili. Waandishi wa habari walikuwa wananifuata hapa, wengine wanapiga simu, tunataka komenti zako, sababu kila kitu kinachotokea kwenye Tanzania hii hakuna msanii anaweza kujibu, na nyinyi mnajua
Ndio. Sahihi.
mwenye majibu sahihi ni
Uncle Dudubaya, Konki Master.
Yes, na mimi huwaga nina majibu yaliyonyoka, ni haki na ukweli.
Sawa sawa
Ni Baba Mwenyezi Mungu, Yesu Kristu, Mtume Muhammad na Roho Mtakatifu.
sawa
So karibu hudi ya Mwenyezi Mungu, Yesu Kristu, Mtume Muhammad na Roho Mtakatifu. Karibu sana.
sawa sawa. Bwana, leo mimi amenileta mambo kadhaa konki kabisa, na nafikiri tuanze na hili la Majizo. Mara baada ya mkuu wa Majizo bwana kuposti video ambazo zikimuonesha kuomba msamaha kwa wasanii. Nimeona kila mtu amelipokea tofauti sana hili jambo, nikasema nije kwako Konki, hebu tuambie msamaha wa Majizo umeuonaje?
Ile ni fake apology. So unajua Kiingereza ni fake apology, yaani ni msamaha fake, yaani ni msamaha wa mdomoni kwenda kwenye vyombo vya habari, sio wa kutoka moyoni.
Kivipi?
Watanzania wana machungu mengi sana. Watanzania, narudia, wana machungu mengi sana. Mitaani kote moto unawaka. Hakuna mama ntilie ambaye yuko tayari kuteseka kukaa siku 5 ndani. Hakuna bodaboda yuko tayari kukaa siku 5 ndani. Hakuna mwendesha mkokoteni, mtembeza matunda, hakuna hata wewe mwenyewe mwandishi wa habari kukaa ndani. Wewe umeoa juzi, ulikaa ndani siku 5, unanipigia anko, kaambia nenda Pemba.
Sawa sawa.
Sielewa. So hatupendi lockdown kwa sababu ya watu fulani, sio? Unaelewa? Na ndio maana wakati wa corona hayati Magufuli alisema siwezi kuwaweka Watanzania lockdown. Do you remember?
Yeah.
Ni kichwa. Rest in peace Uncle Magu. Pumzika kwa amani. Watanzania wanakukumbuka, Tanzania wanakulilia. Lockdown ni mbaya sana, kwa sababu kwenye maisha watu wa chini, watu wanagombania Ikulu, CCM, Chadema, hayo ni mambo yao, alafu unakuja kumtesa mama ntilie ambaye hata afikiri kuwa mwanasiasa. Hiyo Tanzania hatuwezi kukubali. Kwa hiyo huu msamaha wa wasanii, waliomba msamaha. Diamond alisema tulikuwa mtusamee, tulikuwa tunatafuta ulaji, na wasanii wengine wakasema tulikuwa tunatafuta ulaji. Si mlikuwa mnatafuta ulaji? Okay, kwa nini Diamond, Harmonize, no. Nani? No, kwenye ile gari wakati Diamond anatukana
Diamond ya Dimples,
Ommy Dimpoz, Marioo na Jux wakatukana, fanyeni kazi hivi.
Jux.
Anko, unakaa wapi?
Habari.
Mpaka Bahari Beach hapo ufanyi kazi wewe? Anko hapa afanyi kazi. Isco afanyi kazi. Isco ametoka Kigamboni kunifuata mimi hapa. This is my hood. Kigamboni tu Bahari Beach. He's working, anafanya kazi. Abeza fanyeni kazi. Alafu hao ndio watu waliokubebu kawa star. Hao ndio unawatukana. Leo utaandaa show gani waje? Leo utaweka nyimbo gani kwenye YouTube wa kusupport? Walilewa na sifa za kijinga. So na coordinator mkubwa wa wasanii, niwaambie nyinyi wa Tanzania wote, zamani kampeni zote za CCM walikuwa wanahusika Clouds, Ruge na Joseph Saga. Joseph Saga naona sasa kashajitoka kwenye mambo, sababu unaona umri umeenda, anaona ni sife na dhambi. Sasa aliye take over ni Majizo. Haya majukwaa yote wa Tanzania wanaona CCM si wako wapi, si Mama Samia yuko wapi, na muziki ni Majizo na washirika. Hayuko peke yake, yuko na washirika wake na ninawajua, ila leo Watanzania ni Majizo, na Majizo ndo anayepanga kwamba wasanii Kampeni za CCM Mbeya ni hawa, kampeni za CCM Zanzibar ni hawa, kampeni za CCM Iringa ni hawa. Na ndio maana wasanii wamehangaika kwamba msamaha Watanzania wataki, yeye ndio kajitokeza. Sasa ninachokuambia hivi Majizo, hakunaga dhambi ya msamaha bila malipizi. Nenda kwa wewe ni Muislamu, hakunaga malipizi ya dhambi.
Naam. Kisasi ni haki.
Ah, kumbe unajua. Sasa ndio ninachokupendeaga hapo. Malipizi.
Haki.
Sisi Wakristo, dhambi yoyote, mimi siwezi kukudhulumu wewe pesa au nikakuumiza, alafu nikaenda kwa Mwenyezi Mungu nisamehe, wakati wewe sijapoza maumivu yako. Hiyo dhambi Mwenyezi Mungu asema mpaka mimi nije nihakikishe wewe umepona yale maumivu. Kama nilikudhulumu ni bora nirejeshe. Inaitwa nini? Malipizi ya dhambi. Nyinyi Waislamu,
Alkisasu
tamka vizuri.
alkisasu haqu.
Wewe tamka.
Alkisasu haqu. Kisasi ni haki.
Tamka. Tamka tena.
Kisasi ni haki.
Yes. Kwa hiyo hawa wasanii wanaomba msamaha kwenye ile taifa wa Tanzania. Mimi wakati maandamano ya kwanza, acha ya kuna mtu kama wewe una mke wako ni mgonjwa, hayuko hospitali, mmeandikiwa dawa za matibabu, famasi zimefungwa, huyu anaishije? Si lazima afe?
Sahihi.
Tukija kwenye swala la kusema hawa waandamanaji wanavunja maduka hivi, yanko, kwa mfano mi hapa Bahari Beach, si ndio? Si unapajua pale juu kuna duka kwa Mama Kizo, kwa Msamba, hao wanauza vyakula, sio pombe. Hivi naweza nikakubali hapa ndani mtoto wangu anakata roho siku 5 na mke wangu au mimi, alafu kuna duka pale, si lazima nikavunje?
Sahihi.
Kwa hiyo siasa zenu za juu za kuigombania Ikulu msizilete kwetu sisi. Hiyo ni ujumbe kwa serikali. Dr. Samia Suluhu Hassan, wewe ni mamangu na nakupenda siku zote. Emmanuel Nchimbi nakupenda siku zote. Mwigulu Nchemba nakupenda siku zote. Maisha yenu ya juu ya siasa zenu na Chadema, sio kila mtu ni mwanasiasa. Mfano, unaposema vyombo vya ulinzi, wanajeshi wametanda kutoka na kitambulisho. Hapa kuna mabodaboda wangapi hapa? Mtongani, Bahari Beach, Tegeta kule, Kibaoni. Ukimpigia simu, nataka nyama, nataka nini, nakwambia bro, anko, sina kitambulisho, na ana siku 5 afanye kazi. Je, Watanzania wote wana kitambulisho? Kwa hilo ni jukumu la waziri mkuu kumwambia waziri wa mambo ya ndani kuongea na IGP Wambura, ni mshikaji wangu, najua Wambura ni mshikaji wangu, kwamba hii mambo ya vitambulisho, hakikisha wananchi wote wana vitambulisho,
Sawa.
sababu sio kila raia ana kitambulisho.
Sahihi.
Boda boda hafanyi kazi kwa sababu ana kitambulisho. Wewe bila kitambulisho ungekuja hapa?
Hapana.
Kwa ni lazima nchi kama taifa likae vizuri, serikali na wananchi. Kitu ambacho support Watanzania na wadress mamambas 24 wote, vijana wote, usiende kuvunja mwendo kasi, usiende kuchoma mwendo kasi kwa sababu umeijenga wewe.
Ndio.
Usiende kwa Mtanzania kapaki kosta zake pale, huo ni usafiri kwa kesho, hana hatia, ukachoma. Usiende kwenye petrol station ukachoma, kesho bodaboda hana mafuta.
Ndio.
Kama unataka haki, sema serikali inataka hiki. Ila tu kwenye swala la kuvunja duka la vyakula na waunga mkono kwa sababu huwezi kufa na njaa. Piga makofi wakati msosi duka liko pale.
Wakati msosi unauona.
Kwa serikali lazima ijue hawa walikuwa wanavunja supermarket, wanavunja maduka kwa sababu ya familia. Hivi wewe mamako uko Ubungo anakupigia simu, nina hela ila sina cha alafu supermarket unaona ile pale, huwezi kwenda kuvunja
Magonjwa.
ukachukua chakula ili upeleke kwa watoto wako na mamako. Kwa hivi vitu ni lazima Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba, na kuaminia sana, fanyia kazi ile kitu, ongea na vyombo vya usalama kwamba kuna watu siku 5 hawaendi kazini,
Sawa sawa.
boda boda, bajaji hawaendi kazini kwa sababu hawana kitambulisho, wanakula nini?
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii ifutwe kwamba eti kutoka uwe na kitambulisho. Je, serikali mmewapa Watanzania wote kitambulisho? Hawana.
Sawa kabisa.
Uongo kweli jamani?
Kweli.
Yes. Uliza kitu kingine.
Sawa. Anko pia katika msamaha wa Majizo aliaddress kwamba tuwasamehe baadhi ya wasanii pia kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wamewatoa wasanii kadhaa. Akamtaja Diamond kwamba alimtoa Harmonize na kina Rayvanny, sasa hivi ni wasanii wakubwa, wanatengeneza riski na wametoa wasanii wengine. Baada ya neno hilo, baada yake Harmonize hakupendezwa na hilo swala. Kwanza alisupport kwamba sawa bazo msamaha, lakini hajapendezwa. Kwa nini useme kwamba Diamond amenitoa? Yaani kwa nini yani umtaje Diamond ndio amenitoa mimi wakati alidai fedha zake, na akasema akitokea mtu yoyote sasa hivi akasema bwana Harmonize katolewa na Diamond, basi atampeleka mahakamani.
Unajua laana huwezi kuijua inatokea lini. Ninavyojua wakati niko na Wasafi, Harmonize anatugeuka Mwanza, waliokuwa wamemshika mikono ni Majizo pamoja na Jembe ni Jembe. Naona huko tena kuna moto unawaka.
Okay.
Kwa hiyo moto unaowaka mimi siwezi kuuzungumzia, sababu ukiwa kwenye laana, laana inakujaga taratibu. Rudia tena,
Alkisasu haku, kisasi ni haki, haki yao kudai hicho kisasi.
rudia, rudia.
Alkisasu haku.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tumeshinda tukiamini. Amina.
Tumemaliza.